Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kuna watu wameponywa tangu tulipoingia kwenye semina hii.
Etii iltung'anak oishiunyieki aiteru pee kinteru ena semina.
Hebu tu ambaye unajua ulikuwa una shida na Mungu amekusaidia, nyosha mkono juu.
Nchoo oltung'ani apa oota enyamali nishiunye Olaitoriani tushumai enkaina ino.
Nyosha tu wewe ambaye ulikuwa una tatizo na tulipoingia kwenye maombi haya ukawa huru.
Oltung'ani apa oinepuaki emuoi naleng, ore ake peejing'i atua enoomono netum enkishiunoto. Tushumai enkaina.
Nyanyua tu mkono, ni kwa ajili ya Yesu.
Tenkaraki Yesu tushumai enkaina.
Hebu tumpigie Yesu makofi. Si unaona walivyo wengi eh?
Emitadua naa eneba tenkumoi
Si unajua mimi sikuongea nao eh?
kake eitu ninye iro ninche.
Lakini si umeona wanavyomshuhudia Mungu eh?
Kake midolta naa eniko ishakenito Enkai.
Sijawaambia wanyooshe mikono kwangu.
Eitu ajoki mairorioki nanu nkaik.
Nilisema wanyooshe juu aliko Mungu aliyewaponya.
Atiaka metushumai nkaik airorioki Olaitoriani.
Sasa kabla sijaanza kipindi na kumwomba Mungu alafu tuendelee,
Ore eton eitu aiteru naa enkipindi naomon Enkai,
nataka nitoe maelekezo tu kidogo kwa ajili yako.
ayieu naitau utarot kunyi tenkaraki iyie.
Kuna watu wametufata kule kwenye eneo la mapumziko wakataka tuwaombee,
Etii iltung'anak otusujutua asujaa ende wueji neyeng'iyeng'are eyieu nepuoi aomonoki.
na sikuwakubalia.
Nitu eng'amakini tine.
Asubuhi mtoto mmoja akaletwa anajikuna sana
Neyauni tedekenya enkerai nabo nagira aojo naleng,
kwa sababu anasema nyongo imepasukia tumboni.
ejoito etadanyakine olodua enkoshoke.
Yule mtoto yuko wapi?
Kore ina kerai,
Yuko nyumbani, anaendeleaje? Vizuri tu. Mara nyingi sasa ninafurahi kwamba hayuko hapa.
ore taa nkat kumok agira ang'ida metii ene,
Utanielewa tu.
kiyiolou ake.
Kwa hiyo sio kwamba tuliwakataa wale wengine tusiwaombee.
Metaa maa ekitanyaita nai kulie pee mekiomonoki.
Tunataka tuwaelekeze watu nyumba ya Mungu.
Kiyieu nikiutaki iltung'anak enkaji Enkai.
Nyumba ya Mungu ndio makao ya uponyaji.
Ore enkaji Enkai naa ninye etonie enkishiunoto.
Angalia sasa, huyo ametuwahi asubuhi
Ng'urai duo ilo amu etashoko tedekenya ajo inepu yiok,
na saa hii hayupo kwa sababu ameshasaga unga wake mashineni, amerudi nyumbani.
naa ore taata nji metii amu idipa aisaga eunga enye temashini nirrinyo alo.
Ni kama hujapenda.
Adolta ajo itonyorra ina.
Huduma yetu sio ya kinabii,
Ore ena kisiayiare enye neme enenaibon,
ni ya kufundisha neno la kweli.
enaiteng'enuni ororei osipa.
Na nchi yenu imemkataa Yesu wa madhabahu,
Naa ore enkop inyi netanya Yesu lormadhabahu.
ikatafuta Mungu wa kwenye vyumba vya watu.
Ning'aru Enkai natii nkajijik oltung'anak.
Huyo sio Mungu wa kweli.
Ore ina neme Enkai nasipa.
Mungu wa kweli anapatikana kwenye hekalu lake.
Ore Enkai nasipa naa ketumi tenkaji enye sinyati.
Zamani wana wa Israeli walikuwa wanaenda Yerusalemu.
Ore apa tenkata esiadi tooltung'anak loo Israeli naa epuo apa Yerusalemu.
Sio kwamba hawana Mungu kwenye manyumba yao, lakini ni maelekezo waliopewa na Mungu kwamba watakutana Yerusalemu.
Mae meeta Enkai toonkang'itie enye. Kake embarakinot naishoo Enkai peepuo atumo te Yerusalemu.
Na Wakristo tunaomba tukutane kanisani.
Naa ore siinche irkiristiano kiomon pee kitumo te kanisa.
Si nimeongea vibaya?
Ijo miroro aitarruoki?
Si nimeongea vibaya?
Emiroro aitarruoki?
Unajua kwa nini?
Iyiolo ajo kanyoo?
Kwa sababu mtu akiponywa kule manyumbani haji tena kanisani, anamalizana na yule aliyemuombea kule nyumbani.
Tenishiunyeki oltung'ani tiang', mitoki alotu kanisa. Aidipakino ilo tung'ani ashomo aomonoki tiang'.
Hii ni kosa.
Ore ina naa empong'oto.
Sasa ninyi hamtakagi mtu anayesema kweli.
Kake miyieu oshi ntae oltung'ani olimu esipata.
Nyie mnataka mdanganyifu tu.
Akiyieu ake ntae oltung'ani olejisho.
Watu waje kanisani.
Enchoo oltung'ani eponu kanisa.
Hata Petro na Yohana walivyokuwa wanaelekea hekaluni,
Ore apa Petro o Yohana epoito enkaji Enkai, tempalai Easat Orkipaareta,
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walimkuta yule mtu aliyekuwa kilema tangu kuzaliwa,
ninepu olapa maima laa ormaima aiter peini.
lakini walimkuta hekaluni.
Ninepu tekurukai enkaji Enkai.
Ni kweli anaomba hela, lakini aliyuko kwenye eneo la hekalu.
Esipa ajo eomonito mpisai, kake etii ewueji enkaji Enkai.
Na walipomwambia hatuna pesa, tulicho nacho ndicho takachokupa,
Ore ake peejoi mikiata iropiyiani, ore enikiata naa ninye kincho iyie,
Akashikwa mkono akanyanyuka.
Nibung'i enkaina nedumunye.
Akarukaruka mpaka ndani ya hekalu.
Nidumudumu mpaka atua enkaji Enkai.
Alafu watu wakashangilia na watu wakashangaa, wakamtukuza Mungu wa madhabahu.
Neng'ida iltung'anak naleng' nisis Enkai. Niiriag naleng' irkumok. Nisho Enkai enkisisa orperere.
Sasa si nimeongea vibaya?
Emairoro taa entorrono?
Hiyo si hamtaki.
Emiyieu naa ina.
Eh? Wazee wa kanisa, msituletee watu wa kuombea kule. Hapa
Lapapa le kanisa, emintoki ayaki iyiok iltung'anak likiomonoki tidie.
Hapa tutakutana.
Tene eomonokini iltung'anak.
We mlete mtu wako hapa.
Iyau oltung'ani lino ene.
Akiponywa hapa, si unaona hapa nimewauliza walioponywa wako wangapi?
Enishiunyeki tene, emitadua ajo aikilikuana iltung'anak oishiunyeki ajo kaja eba?
Si unaona wamenyoosha mikono juu?
Emitadua ajo irorie nkaik?
Maana yake wanamtukuza Mungu wa madhabahu hii.
Aitodolu ajo ishorita Enkai enkisisa, Enkai ele perere enkisisa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema haleluya.
Haleluya.
Jamani, haleluya. Sasa kama umekasirika, basi ponywa huko ndani.
Nchoo naa piitagore, nchoo kinchiunyeki tiatua.
Na mimi naamini hukasiriki.
Naa kaisil sinanu ajo migoro.
Si ni sawa jamani?
Mee nejia?
Tuwafundishe watu waje kanisani.
Maiteng'ena iltung'anak meetu kanisa.
Kama kuhani akimwalika mtu,
Tenitoomon olapolosani oltung'ani,
kwa mfano mimi kama natembea na mwinjilisti, si ndio mwenyeji wangu?
enaa tenekiruba taata, tenekiruba yiok pokira amu nanu naa olopeny enkop.
Ataniambia twende kwa mtu ambaye hajiwezi.
Naa kajoki maape tenetii oltung'ani lemiidim ashomo.
Na kwa nini hajiwezi?
Naa kanyoo peemiidim ashomo?
Mbona wanaweza kumuinua wakampeleka Mkapa?
Enaji idim atudumu ayawaita sipitali e Mkapa?
Kwa nini wasimlete Mkapa wa mbinguni hapa?
Kanyoo pemeyau Mkapa eshumata tene? Eneji taa Mkapa naa sipitali, sipitali ina naji Mkapa.
Bwana Yesu asifiwe. Miyiololo Mkapa tae.
Aibarakini aliki.
Endo ni nesidai. Benjamin Mkapa kule hospitali ya, mbona mnaweza kumpeleka kule?
Kanyoo piidumumu aya ina sipitali naji ene Benjamin Mkapa? Eji indimidimi awaita inaalo.
Basi inatosha.
Iidip ina.
Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu.
Rugo elukunya ino maishoo Enkai enashe.
Mungu wetu mwema, asante. Pokea sifa na heshima. Pokea utukufu na adhama. Neno lako ni kweli na sisi tunapenda neno lako. Asante kwa ujumbe wa neno lako ambalo tunakwenda kulihutubia sasa. Roho Mtakatifu karibu, kwa sababu mhudumu mkuu ni wewe. Asante kwa sababu unalipenda kanisa lako, na sisi ni sehemu ya viungo vya kwako Kristo Yesu. Tuhudumie tupate kusema kile unachotaka kusema kwa usahihi, na kanisa lako likaponywe. Asante kwa kuwa unatukaripia kwa sababu unatupenda. Ukaripio huu sio wa kwetu, kwa sababu sisi ni vyombo vyako tu. Tupo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako itufunike, mfunike na mtumishi wako anayefasiri hapa. Uwepo wako tufunike, ondoa uchovu wa mwili na wa kiroho. Tupe usikivu na mawasiliano katika ulimwengu wa kiroho. Na neema yako imguse kila mmoja, walio wagonjwa waanze kupokea uponyaji ili waendelee kukutukuza kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Tuna somo lenye kichwa kinachosema
Kiata naa ororei oota elukunya najoito
tumia nafasi uliopewa na Mungu ya utoaji wa sadaka kiuangalifu ili kujiepusha na laana
taasishore eng'asiata nikinchoo Olaitoriani enkitaunoto oonkishoorot tenking'urata piindim aitalama kewon oldeket
ambayo ipo kwenye eneo la madhabahu ya utoaji.
otii ewueji orperere loonkitaunot.
Na tulikuwa tunaangalia madhara
Nekigira aing'uraa naa ing'orikinot
ya kutokumtolea Mungu.
tenemikintaki Olaitoriani.
Na jana nilikuacha mahali kwamba mtu asiyemtolea Mungu anaishi kwenye kiwango cha laana.
Natung'uayie ng'ole tewueji ajo ore oltung'ani lemeitaki Enkai negira aton tiatua ewueji oldeket.
Na nikakuonyesha mambo machache yanayokuelekeza kwamba uko kwenye laana.
Naitodol imbaa kunyik nikiutaki ajo itii atua oldeket.
Na jioni ya leo nikuongezee vitu vitatu tu.
Ore tena teipa taata
Tuna vitu saba kwa ajili ya makosa.
aaponiki ntokitin uni amu kiata naapishana tenkaraki empong'oto.
Kwamba ukiacha tu kumtolea Mungu sadaka, kuna vitu vitakupata na utajijua kwamba umeacha kumtolea Mungu sadaka.
Ajo tenipal eitu intaki Enkai sadaka neeta ntokitin nikitum niyiolou ajo kitapala eitu intaki Enkai nkishoorot.
Inawezekana haujui, na kweli kama haujui haina maana kosa haikubani.
Idimayu nemiyiolo. Naa tenesipa ajo miyiolo nemeeta ajo pemekimbung orkosa.
Jamani, haleluya.
Amen.
Okay, tuchukue mfano.
Maita enkitanyanyukie.
Haujui faida ya neti, chandarua ile.
Miyiolo tipat entandarua.
Unaacha kushusha chandarua.
Nipal eitu intadou entandarua.
Maana yake neti. Swali, Umbu watakutafuna hawakutafuni?
Nento swali. Kekiony enkajang'ani enaa mekiony? Keng'ae na
Utapata malaria hautapata?
itum malaria enaa mitum?
Kwa nini?
Kanyoo?
Haujui chandarua faida yake, lakini lazima umbu atakung'ata.
Ai miyiolo tipat entandarua. Kake lazima pee kiony enkajang'ani.
Usipojua kanuni za utoaji wa sadaka, laana itakupata.
Tenemiyiolo mbarakinot enkitaunoto oonkishoorot, nikitum oldeket.
Kwa sababu Biblia sio ya leo.
Amu ore Biblia neme ene taata.
Neno la Mungu ndio taa, ndio mwangaza wa kutusaidia tuone mahali tunatakiwa kwenda.
Ore ororei lenkai naa ninye ewang'an. Ninye ewang'an. Naret iyiok pee kidol enkalo nikipoito.
Jamani, amen. Jambo la kwanza leo, matokeo yatakayempata mtu ambaye hatii sauti ya Mungu kimaelekezo.
Ore embae edukuya taata, mbaa naapukoki oltung'ani lemiyanyit oltoilo lenkai entoki najokito toowutakinot.
Kimaelekezo. Jamani, amen. Jamani, amen. Madhara yatakayompata mtu kwa kutokutekeleza maelekezo
Ng'orikinot naatum oltung'ani tenemesuj intokitin naatuutakaki
kulingana na maagizo.
ishaakino teutakinoto.
Jamani, amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Enkigilata oonkitanapat ematua e 28.
Nashukuru mwinjilisti leo umeshika Biblia. Mungu akubariki. Hii sawa. Umewahi kufikiri kwa nini Wamasai wote wana visu, wana sime?
Igira oshi aipirripirr ajo kainyoo peeta irmaasai pookin ilalema?
Na mimi nimefundishwa sheria ya sime.
Naiteng'enaki sinanu enkitanapata olalem.
Ukienda kula nyama, kama sime yako hujagusa nayo nyama,
Tenilo anya nkiri, tenitu idung tolalem lino nkiri, nikidung iyie.
itakukata. Hauna muda mrefu.
Meya enkata naado.
Jaribisha uone.
Tetema piidol.
Jamani, haleluya. Sura ya 28 kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari ule wa 15.
Ematua e 28 tenkigilata oonkitanapat tina kereri e 15.
Natamani kufika 20.
Anyor nai paabaiki 20,
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
aisum teretokinoto Enkai.
Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Kake tenimining iyie oltoilo lolaitoriani Enkai ino,
usiangalie kuyafanya maagizo yake yote yote na amri zake
ashu teneming'or pias inkitanapat enyena pookin onkipoot enyena naitanak nanu iyie ena olong,
ninazokuagiza hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
ore kulo deketa pookin neponu shumata iyie,
Na kukupata.
nikitum iyie.
Jamani, amen.
Amen.
Sio tu zinakujia, zinakupata.
Mae keponu ake, kake ekitum.
Wasomaji wa Biblia wanajua Kumbukumbu la Torati sura ya 28 inazungumzia juu kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, inazungumzia juu ya mtu atakayesikiliza sauti ya Bwana Mungu wake na kufanya, atabarikiwa mjini, atabarikiwa na mashambani, baraka zitamwandama.
Ore ilaisumak lembuku neyiolo ajo ore enkigilata oonkitanapat tematua e 28 aiteru enkiti edukuya mpaka ene 14 naa kelimuto teshumata oltung'ani oinining oltoilo lolaitoriani Enkai enye nees. Nemayiani temuji, nemayiani toonkurman, naa erubare emayianata.
Sasa huu mstari wa 15 anasema lakini,
Kake ore ele le 15 nejo kake
maana yake usipokubali maelekezo,
itodolu ajo tenemiiruk eutaroto
ili neno linaishi.
naa ebik ele rorei.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo huyu mtu ataishi kwenye laana.
Metaa kebik ele tung'ani tiatua oldeket.
Tena anasema yatakuandama na kukupata.
Naa ejo aekisuj iyie naa ekitum.
Yanakupataje?
Kaiko pee kitum?
Maana yake kila balaa iliyoko duniani
Ore enyamali pookin natii enkop naa idurraki enitii iyie.
inahamia kwako. Kwa nini?
Kanyoo?
Sio kwamba Mungu hakujui, ila umekataa maagizo yake.
Mae mikiyiolo Enkai. Kake akitanya nkitanapat enyena.
Mshike jirani yako asilale.
Mbung'a oltung'ani litashare pee mirura.
Mwambie tafadhali usilale, kuna dawa hapa.
Tiaki mirura metii olchani ene.
Miyelela ajaro jani?
Hamjui kwamba kuna dawa?
Si mnajua?
Si mnajua? Emiyiololo?
Nisaidie tena kumtikisa kidogo.
Taretoki duo oshi ng'unung'unie. Ng'unung'unie toi.
Anainama utafikiri anaomba, haombi huyo.
Egira airrugo enaa enoshi naomonisho kake maeomonisho.
Akirongorongeta, haitwa akirongorongake.
Anakoroma, hajakoromea tu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima kama mtu kiacha kumtumikia Mungu,
Metaa lazima tenepal oltung'ani eitu isiayiaki Enkai nikitum oldeket.
laana itakupata. Na dalili ya kujua kwamba kuna laana ni aina ya maisha, aina ya maisha, aina ya hali ya mtu.
Naa ore entoki naitodolu ajo etii oldeket naa emua enkishon ino. Emua enkishon ino. Emua empukunoto oltung'ani.
Hizo ni dalili za laana.
Ore ina naa dalili oldeket.
Huna amani,
Miata eseriani,
huna furaha,
miata enchipai,
huna mng'ao,
miata ewang'an.
uso wako umekomaa komaa kama limao.
Ore enkomom ino netoyio enaa elimau.
Hizo ni dalili.
Ore nena naa mpukunot naitodolu.
Kwamba wewe unaishi kwenye laana,
Ajo igira iyie aton tiatua oldeket.
hupendezi.
Miwang'.
Una miaka 20 lakini unaonekana miaka 100.
Iyata ilarin 20. Kake ilio enaa oltung'ani oota ilarin 100.
Hii ni dalili ya laana.
Ore ena naa aitodolu oldeket.
Unakutana na mtu ana umri mdogo sana, lakini unamhurumia.
Inepu oltung'ani oota ilarin kunyi naleng' kake aking'urie.
Kama ni binti unamwambia shikamoo bibi,
Enaa enkiti aito naa kijoki yieyio takwenya,
lakini ni kweli ni mtoto,
kake esipa ajo enkerai.
lakini kwa sababu ya laana hali yake inakuwa duni.
Kake ore tenkaraki oldeket neeku duo ake torrono enkitashore enye.
Jamani, haleluya! Utakuwa na mahangaiko, una mahangaiko, huna utulivu, amani hamna nyumbani.
Aitum enyamali eng'uyan. Iyata eng'uyan, miata enkira, metii eseriani ang'.
Unalala kwa kuhuzunika, unaamka kwa kuhuzunika.
Akirura iyata osina, nidumunye ake iyata osina.
Hizo ni dalili za kulaaniwa.
Ore ina naa aitodolu ajo etii oldeket.
Si kila mtu anajua ya kwake.
Emeyiolo pooki tung'ani enenye?
Muulize jirani yako, ya kwako ni ipi?
Nkilikuana oltung'ani litashare kaa taa enino?
Mwambie ya kwako ni ipi, kwa sababu zipo na zinawapata watu.
Kaa taa enino? Amu etii naa etum iltung'anak.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni ajabu sana.
Naa enenking'asia ena naleng'.
Kwa sababu gani?
Kanyoo?
Wewe umejiwekea sheria,
Itipikaka kewon ino enkitanapata.
umejiwekea sheria kwamba hapa mimi ndio nataka niishi namna hii.
Itipikaka kewon enkitanapata. Ajo enewueji nanu ayieu natonie.
Mungu ana namna unatakiwa uishi,
Eeta Enkai embarakinoto naa ninye eyieu nitonie.
sio namna ya kwako.
Mee enino.
Mungu ana namna ya kwake.
Eeta Enkai embarakinoto enye.
Haleluya! Nimesema haleluya. Mshike jirani yako, mwambie wewe ya kwako ni ipi hapo?
Mbung'a oltung'ani litashare. Tiaki toi kamaa tenino kaa?
Mwambie ya kwako ni ipi hapo?
Tiaki kaa tenino tenena.
Tangu Januari mpaka mwezi wa 12
Aiteru olapa le dukuya mpaka le 12.
ukicheka ni kama unalia.
Tenikwani naa etiu enaa inchirita.
Ni dalili ya laana.
Ore ina naa aitodolu. Itodolu oldeket.
Huishi kwa furaha, unaishi kwa huzuni, unaishi kwa matatizo.
Miton teng'ina. Aiton ake tosina. Niton tenyamali.
Hizi ni dalili za laana.
Ore ina naa aitodolu oldeket.
Jambo la pili kwa leo.
Embaye eare te taata.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuwa na mahangaiko katika kila unalolitaka kulitenda.
Akitum eng'uyan te pooki bae niyieu nias.
Haleluya. Unakuwa na mahangaiko kwa kila unalotaka kulitenda.
Akitum eng'uyan te pooki siai niyieu nias.
Hivi nimeongea vibaya?
Kairura aitarruoki?
Wakati watu wanasema tarehe ya kupanda shambani ni tarehe 2 mwezi wa 3 au mwezi wa pili au mwezi wa Januari, wewe hizo tarehe zikifika, hela ya mbegu huna, huna hela ya trekta.
Ore ejo iltung'anak ore entarehe nikiunisho toonkurman naa ntareheni 2 olapa liare enaa oliokuni enaa olapa le dukuya. Ore iyie nena tareheni enebau, miata iyie mpisai empeu. Miata mpisai olterekita.
Sema mahangaiko.
Tejo eng'uyan. Tejo taa eng'uyan.
Jamani, haleluya. Kama ni baba mama akiwa mjamzito, siku za kujifungua zimefika,
Tenaa orpayian ore eisho entomononi,
huna kitu cha kumchinjia,
miata entoki niyiang'aki,
unakuwa na mahangaiko.
naa itum ake eng'uyan.
Ukienda kwa mtu kamwambia nipe bana huyu beberu alafu ndakupa dume, kabla hujasema hodi, yule mtu anakuambia aisee, nina haraka leo, naomba usiongee na mimi.
Naa enilo nijoki oltung'ani piijoki nchooki orbaalo olashe, ore eton itu ijo hodi, nikijoki ilo tung'ani aata haraka taata meking'amaa.
Mahangaiko.
Eng'uyan.
Hajasikia?
Eitu ening'.
Jamani, haleluya. Hujawahi kukutana na hiyo eh?
Kitu aikata itumore ina barakinoto?
Ni vitu vipo.
Intokitin natii.
Kitabu cha Mwanzo
Palai enkiterunoto.
sura ya 4 mstari wa 11 na 12.
Tematua 4 tenkiriri e 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4
Enkiterunoto ematua 4
mstari mdogo, unakuwa na mahangaiko, usisahau eh?
enkiriri kiti. Amu iyata eng'uyan, mirikino taa.
Sema mahangaiko.
Tejo eng'uyan.
Sema mahangaiko.
Tejo eng'uyan.
Hulali usiku,
Mirura kewarie.
unahesabu paa mpaka unamaliza, unaanza tena.
Akinkenuta nkeek enkaji oonting'ie nintoki aigil aikenu.
Paa yenyewe sio ya bati, ni ya makuti.
Ore ena shumaroto neme enabati, enorkujita.
Unahesabu mpaka na parata walioko ndani.
Naa inken mpaka ntokitin natii atua, metii njo.
Usingizi hamna. Ndio dalili.
Ore ina naa aitodolu.
Kuna mtu amesema ndio kwangu.
Etii oltung'ani otejo enaa ina.
Unaelewa? Ndio maisha watu wanaishi.
Igira ina taa enkishon naata iltung'anak.
Mwinjilisti wao waone watu wamevaa mchana.
Epae ajoki ming'or akeyie iltung'anak ishopo dama.
Tuliwahi kwenda mkoa fulani, tukakutana na mama na watoto wake.
Eshomoita oshi emkoa naje ninepu yeyio onkera enyenak.
Jioni hawasubutu kuingia nyumbani kwao,
Ore teipa metemakino enkaji enye
kwa sababu wakiingia pale ndani kuna watu wanatembea juu ya bati.
amu tetejing'a atua ina aji netii iltung'anak oomanarita teshumata erbati.
Kwa hiyo inabidi waende kijiweni, wakakae kwenye mitaa ya kahawa mpaka mama wa kahawa afunge, alafu wanatafuta mahali pengine ambapo watu hawajalala
Metaa enaikash nepuo ormutaa nepuo agira atoni tormutaa le kahawa mpaka omikeni ina yeyio namirita kahawa. Nepuo aing'oru enkae wueji neton irura iltung'anak
ili wakae tu pale kukuche.
peepuo agira atoni tine omekenyu.
Yule mama akasema nikifika saa nyingine saa 11 sasa hakuna kijiwe chenye watu.
Naa ejo tenebaya saa 11 metii ewueji natii iltung'anak.
Kumbuka anaogopa nyumbani kwake kwa sababu kuna watu wanatembea juu ya bati.
Tadamu ajo eure ashomo enkaji enye amu etii iltung'anak oopoito teshumata erbati.
Anasema naenda nyumbani saa 11, nikifika saa 11 hiyo nikiangusha mwili kwenye kitanda, bati inakanyagwa mpaka.
Enejo nalo aji saa 11, ore pebaya tina saa, ore ake pairragie osesen tolchoni nerora erbati.
Hebu sema oi.
Tejo oi,
Ndio dalili.
aitadalu ina,
Ndio dalili hizo.
aeta entoki naitadaluta.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 11.
Enkiriri e 11
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11.
tenkiterunoto ematua e 4. Enkiriri e 11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ore taata iyie kirediaki tenkop ina natabolo enkutuk enye eng'amaa osarge lalashe lino tenkaina ino.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Tenitur enkop nemeyiu aitoki.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Iyaku olaisikani olimana tenkop,
Asiye na kikao duniani.
oltung'ani lemeeta enetonie,
Meeta wineng'ang'are.
meeta eneng'iyeng'are, ndio hana mahali pa kupumzika, meeta eneng'iyeng'are.
Hana pa kupumzika. Hivi hujakutana na watu wanahama mtaa huu anaenda mtaa ule?
Ketu inepu iltung'anak laa idur ele mutaa nelo elde,
Kuna mtu anahama mji huu anaenda mji ule.
aidur enakop nelo enkae kop.
Anasema mji huu shamba hili halitoi mazao.
Aejo tenaluri ore enewueji nemeyieu enkop irng'anayio.
Tatizo sio shamba, tatizo ni wewe.
Kake mee enkurma naata shida, iyie oota shida.
Mwingine anasema biashara kwenye mji huu wateja hawapo.
Nejo likae, ore biashara tenakop nemetii ilainyang'ak.
Anahamia kule Ndidu.
Nidur alo Ntidu, nelo Ntidu, netii ake sinye Enkai Ntidu.
Nenda Ndidu. Mungu yuko Ndidu. Anakufuata.
Nekisuj.
Shika mkono jirani yako.
Mbung'a oltung'ani litahare enkaina, mbung'a.
Mwambie ni dalili.
Tiaki eeta entoki naitodolita.
Unakuwa mtoro.
Niaku olaisikani.
Sisi Maasai tunaenda Dar es Salaam kulinda.
Nikipuo yiok Irmaasai Dar es Salaam aarripisho.
Tukifika tunahama kwenda Zanzibar.
Ore pee kibaya nikintoki aidur aapuo Zanzibar.
Ni kama mshahara wa Dar es Salaam haitoshi.
Amu kidol ajo ore ormushaara le Dar es Salaam nemeidip iyiok.
Tukifika Zanzibar tunaenda Msumbiji.
Ore pee kibaya Zanzibar nikintoki alang' aapuo Msumbiji.
Una kikao?
Miata enkiguena.
Amenikasirikia sasa.
Atogoroki ina oltung'ani.
Emfanya hivi.
Nkuna nji enkaina.
Wakati baraka yako hapa ipo.
Netii emayianata ino enewueji.
Hapa ipo, hapa.
Etii ene.
Hapa ipo.
Etii ene emayianata ino.
Jamani, haleluya. Lakini kwa sababu umemkataa Mungu, huna makao sasa, unakuwa mtoro.
Kake ore amu itanya Olaitoriani, miata enitonie, ake iyaku olaisikani.
Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, mwambie wewe nafuu kuliko mimi nini?
Taretoki dii nkilikuana oltung'ani litahare. Tiaki keyie kai alang' nanu. Nkilikuana toi, nkilikuana, nkilikuana ilo oirura.
Si umshike mkono,
Mbung'a taa enkaina. Tiaki keyie sa naikash alang' nanu. Lele nkilikuanata toi.
si umuulize.
Nkilikuana.
Wangapi wanajua chawa?
Kaja iltung'anak ooyiolo elahei? Tuhumai tuhumai taa oltung'ani oyiolo elahei.
Wangapi wanajua? Kujua sio unayo.
Mee teniyiolo duo neeku iyata. Idimayu niyiolo kake miata.
Eh? Si mnajua eh?
Ijo miyiololo?
Si unaelewa eh?
Ijo miyiolo oleng?
Si ni sawa? Kwa kuwa umemkataa Mungu,
Ore amu itanya Enkai,
hiyo sehemu ya kufungia nguo sio tu ndio itakayokuwa na chawa.
ore inewueji nienie enanka nemeenye ake netum elahei.
Watatembea nje.
Nemanaa tewueji pii.
Ukikaa mahali unawaacha mbegu.
Naa teniton tewueji ning'uaa empeu.
Na tukijua unatembea na chawa hatukukaribishi.
Nenikiyiolou ajo iloito olahi nemekintinyuku iyie, mekincho iyie olorika.
Hatukupi kiti.
Ndio dalili hizo.
Ore ina naa keeta entoki naitodolu.
Mwambie jirani yako tumrudie Mungu tu.
Tiaki taa oltung'ani litatene matushukinore Enkai. Toliki toi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea neno la Mungu hapa.
Akaimakita ororei lenkai tene.
Hii ni Biblia.
Naa
Ndio mateso inayowatesa watu waliomkataa Mungu.
osina onyaita iltung'anak ootanyaitie Enkai.
Unakuwa mtoro, una matatizo, nyumba inahamiwa na kila kitu, kwa sababu wewe umemkataa Mungu.
Niaku olaisikani. Nitum enyamali. Nidurraki enkaji ino pooki toki amu itanyayie Enkai.
Kutokumtumikia Mungu ni laana.
Tenimisiai Enkai naa oldeket.
Jamani, haleluya! Nimesema haleluya.
Haleluya.
Hii ni hali mbaya.
Ore ina naa empukunoto torrono.
Na watoto msikie, wamama msikie, wababa msikie, vijana msikie.
Naa entoning sidai inkera, entoning noo yeyio, entoning loo papa, entoning irmurran, entorrinyokinoto Enkai.
Rudini kwa Mungu, mtumikieni Mungu tena kwa uaminifu.
Esiaiyiaki Enkai tesiparoto.
Vitu vyenu viende kwa Mungu.
Nchoo ntokitin inyi epuo enkalo Enkai.
Musa alimwambia Farao, hatuachi hata ukwato, lazima tuchukue kila kitu ili tumtumikie nayo Mungu.
Etiaka Musa Farao, mekiing'uaa ninye oloisoro, aikidumu pooki toki pee kipuo aisiayiaki Enkai ang.
Kama wewe humtumikii Mungu, chawa inakuhusu,
Naa enemisiayiaki iyie Enkai naa ekihusu olashe.
hutapata makao.
Mitum intonat.
Nisaidie kumshika tena jirani yako.
Taretoki mbung'a oltung'ani lirare, mbung'a.
Mwambie kwako kuna nafuu.
Tiaki kamaa enkalo ino ikash.
Nitakuwa naleta chawa nyumbani kwako.
Eeku ayau ilasho enkang ino.
Na wakijua una chawa hukaribishi mama.
Naa eneyiolouni ajo iyata ilashe, mekinchori olorika.
Hakuna mtu atakukaribisha.
Mekintoomoni.
Nani akukaribishe?
Kang'ae nikintoomon?
Ulete chawa nyumbani kwangu.
Piyau ilasho enkaji enye.
Unapungukiwa na marafiki.
Niking'oriki ilchoreta.
Halo. Hivi kama mtu chawa zinatembea, alafu na wewe mtu mzima unatembea na mtu chawa zinazoshuka.
Amaa akeyie oltung'ani enaa iruko olashe, oltung'ani olulung'a, oltung'ani kitok neruko olashe.
Ni ndoa njore, unamfanya rafiki.
Nintaa olchore. Maekipurtaki.
Mtu mwingine saa hii hata marafiki wamepungua.
Eidimayu naa ore likae tung'ani tene etadoitie ilchoreta lenyenak.
Sio wamepungua, sio wamepungua.
Maa etadoitie.
Wewe ni mtoro.
Akira iyie olaisikani.
Wewe umelaaniwa.
Aikirediaki.
Kila mtu atakuchukia.
Nekimbai pooki tung'ani.
Ananishangaa. Angalia mstari wa 14.
Agira aing'asiaki, ntoo siiyie maisoma enkeria e 10.
Kweli kweli wewe, hivyo hivyo.
Sima enkeria e 14.
Saa hii hata marafiki umepungukiwa na marafiki.
Etang'oro ilchoreta linono.
Hebu piga hesabu. Si ulikuwa na marafiki wengi?
Nkena duo oshi, ng'urai siiyie duo oshi.
Tangu ulipoacha kumtolea Mungu,
Kaja siiyie oshi paimung'uaiti inono? Kamaa akeyie piipal intoki aitaki Enkai,
marafiki hawajapungua?
kitodoyio ilchoreta linono.
Una namba za simu ambazo hazijapigwa miaka 6 iliyopita.
Iyata nambai esimu nitu iosh ilarin 6 loima. Mekiwoshokini esimu.
Hata message hawakutumii.
Ore ninye message mekinang'akini, akinapita ake esimu enkume pesho.
Siku ukitaka kuwabipu hawakupigii.
Ore orkekun liyieu ninteu nemekioshokini.
Tafadhali nipigie.
Naa ijo ake aomon tooshokoki nemeyiolo tafadhali.
Hawajui tafadhali. Wewe ni mtoro.
Ira olaisikani.
Hajasikia.
Itu ening.
Yakake kitoning'o. Itoning'o kake itu iyiolou. Nini? Ano oltoilo le ane nkorokoro.
Mmesikia lakini hamjaelewa.
Lakini nemiyiolou ajo kenkishu eng'ae.
Lakini hujui kwamba ni ng'ombe nani.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kengele ni kengele, lakini inatambulishaga aina ya ng'ombe.
Ore oltuala naa oltuala kake itadalu sii ajo kenkishu eng'ae nena.
Angalia mstari wa 14.
Enkeria e 14.
14 anasema hivi, tazama ni umefukuzwa leo katika uso wa ardhi.
Nejo nji, ng'urai amu kitaarayie nanu ena olong aitung'uaa enkop.
Anasema tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ng'ura amu kitaarayie nanu ena olong aitung'uaa enkop, nikintalam enkop, nikintalam sii enkomom ino. Paaku nanu olaisikani nemaata enatonie tenkop.
Hata itakuwa kila anionaye
Neeku ore oltung'ani laatum nanu naa kaar nanu marua.
ataniua. Jamani, amina. Hebu niwaulize watu wa Mungu, ipi ni bora sasa?
Ntoo maikilikuana ntae iltung'anak le Nkai. Kaa sa naikash?
Kwa maneno haya ipi ni bora?
Amaa te kulo rorei kaa naikash?
Hawajasikia.
Eitu ening'u.
Kwa maneno haya upande upi ndio bora?
Amaa te kulo rorei kaa marua naikash?
Enengaira endudu nana kianda naibokitondai.
Kateni hizo kamba zinazowazuia.
Hizo kamba za kimapokeo.
Nana keenda eng'amunoto.
Na nalejare.
Hizo za udanganyifu.
Udanganyifu unaowaambia
Elejare.
Najoki ntae enitau sadaka naa intarakasi ormwinjilisi, nintarakasi olairrirani.
Mkitoa sadaka mnamtajirisha mwinjilisti, mnamtajirisha mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sadaka hatumpi mtu, tunampa Mungu.
Ore sadaka neme oltung'ani kinchorita, Enkai kinchorita.
Kwa hiyo ulipoacha, sio mwinjilisti amekufanya uwe mtoro, sio mchungaji amekufanya mtoro, sio kanisa lako limekufanya mtoro, ila Mungu aliyekupa pumzi ndio aliyekufanya uwe mtoro.
Metaa ore piipal irbau neme ormwinjilisi likintaa olaisikani, maa olairrirani likintaa olaisikani, neme kanisa nikintaa olaisikani, kake Enkai nikinchoo enkishui ninye nikintaa iyie olaisikani.
Haleluya.
Haleluya.
Fanya hivi tena kama bado uko hai.
Nkuna nji, nkuna nji eneton inchu. Oyie enajo kunyi nkaik, kumbe etuata iltung'anak.
Kumbe na wale walioko gizani wafanye hivi.
Nji mpaka lekwa otii atua naimin lemelio tidia nkuna nji.
Hata sisi tulikuwa kama wewe,
Ore apake sininche yiok nikinyanyikie apake iyie,
lakini tumekombolewa.
kake etalawuaki yiok.
Unajua giza ni mwana wa giza.
Iyiolo ajo ore enaimin naa enkerai enaimin,
Hiyo ni aina ya dalili ya kuwa mtoro.
naa entoki ina naitodolu ajo ira olaisikani.
Unakaa kama mtu unataka kungojea fisi.
Naa iton enaa oltung'ani orreshito torng'ojine.
Dhambi ni mbaya.
Ore eng'oki naa torrono,
Huyo ni mtoro.
ira iyie olaisikani.
Ni kama ukija hapa tutakuona hauna nguo.
Enaa tenilotu ene nekidol iyie enaa minchopo.
Ndio hao hao.
Nche lelo.
Tufanye hivi na wale walioko gizani.
Maikuna nji mpaka lekua tung'anak lemelio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mungu wetu.
Matunyokinoto Enkai ang'.
Jamani, haleluya.
Haleluya.
Tuende kwenye jambo la mwisho.
Maape embaye nabayie pekipuo aomonoo Enkai.
Alafu tunaenda kuomba. Tutaomba tena.
Kintoki ake taata aomon.
Mshike jirani yako mwambie tutaomba.
Mbung'a tiaki kiomonisho. Toliki.
Nija. Nanyorra amore Maasai nenyorre ngomono.
Wamasai wanapenda maombi
Lakini mela gharama.
lakini hawalipi gharama.
Gharama sio ng'ombe na hela,
Ore gharama neme nkishu anaa mpisai, esinyatisho.
utakatifu. Jamani, haleluya. Yaani ukitaka usiwe omba omba,
Ncho ake piiyieu nemiaku olaomononi omonimonisho, oltung'ani ong'oring'oriki ntokitin, tijing'a atua Yesu.
mpungufu mpungufu, ingia ndani ya Yesu. Kubali maelekezo ya Yesu.
Ruko akeyie enkitanapata e Yesu, turubare Yesu, taasa yieunot enyenak, tung'uai eng'oki, tung'uai atua
Tembea na Yesu. Fanya mapenzi yake. Ondoka kwenye dhambi. Ondoka kwenye magenge. Ondoka kwenye masengenyo.
tung'uai atua ormarenke, ntasho esipata e Kristo.
Simama na kweli ya Kristo. Na kuambia utang'aa.
Naa kajoki niwong'u,
Hutategemea mafuta kung'aa.
mintoki aisilig embela piiwong'u, iwong'u ake pesho.
Utang'aa tu, utang'aa tu. Bela haing'arishi mtu.
Mikintoong embela.
Mpaka 10.
Iyalare ebaiki ninye 10.
Hautang'aa.
Miwong'u ake.
Tena ukipaka 10 ndio unazidi kuwa mweusi.
Enialare 10 naa intoki aroku naleng.
Pona ni kwa Yesu.
Ine enetii Yesu.
Jamani, haleluya.
Amen.
Dhara la tatu kwa leo.
Eng'orikinoto euni. Tetaata.
Kwa leo kwenye Biblia yangu iko dhara la 4 hapa
Tetaata. Ore te Biblia enye netii eniong'uan tene.
na kwenye kalenda yangu.
Na ore tenkalenda enye.
Utakosa ulinzi katika maisha yako yote,
Nilau erripoto tenkishon ino pookin.
mpaka na kwenye afya yako,
Mpaka tembiotisho ino.
mpaka kwenye afya.
Mpaka tembiotisho.
Jamani, haleluya. Yaani wewe utakuwa mgonjwa mgonjwa
Iyaku akeyie oltamoyiai oltamoyiai.
mgonjwa mgonjwa.
Oltamoyiai ake ninye kutwa.
Ndio maana nimekataa mapema hapa kwamba msitake watu waombee majumbani.
Naa ninye paara ashoki tene ajo miyau iltung'anak matomonoki tenkang'itie.
Yesu alisema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo.
Etejo Yesu ootu enatii intae pookin oonyamalita oshi lolan.
Hajasema nisubirini kwenu.
Itu ejo etaanyuaki toonkajijik inyi.
Alisema njoni kwangu.
Etejo ootu enatii.
Kwake ni kwenye madhabahu yake.
Ore ewueji enye naa orperere sinyati.
Kwenye madhabahu yake ndio mahali alipo.
Orperere lenye sinyati ninye etii Yesu.
Jamani, haleluya.
Haleluya.
Sasa kuna watu kanisani hawajui, kwa sababu wana mganga wao wanamuita tu.
Etii iltung'anak lemeyiolo kanisa. Amu meeta oloiboni lenye laa ipot ake ninche.
Ngoja niwaambie watu wa Makame, kila mtu ambaye ametoa mifugo yake kwa ajili ya kuombewa na wale manabii
Nchoo maliki iltung'anak le Makame. Ore oltung'ani pookin oitawuo nkishu enyenak peeomonoki iloshi oibonok, itu ishiu.
hajapona. Sikia neno la Bwana, hujapona.
Nining'o ororei le Nkai amu itu inchiu.
Hujapona.
Itu inchiu.
Na ndio maana sasa kila siku unataka tu usikie nabii yuko wapi,
Naa ninye pee ore taata, ore pooki kekun, iyieu akeyie nining ajo kai etii olaisiayiani.
kwa sababu we ni mgonjwa.
Amaa imuoi iyie kurua?
Hajasikia eh?
Itu ining.
We ni mgonjwa kutwa, kila siku unaumwa tu.
Akira iyie oltamoyiai kila orkekun. Imuoi ake.
Unajua kwa nini?
Iyiolo ajo kanyoo?
Mungu hajatoa uponyaji ununuliwe.
Itu itau Enkai enkishiunoto piinyang'uni.
Alitoa utolewe bure.
Akitawuo piitauni pesho.
Sadaka zetu zinatakiwa ziende kwa shukurani kwenye madhabahu ya Bwana.
Ore naa lasarri lang naa nchoo epuo le Nkai tenashe.
Ndio maana hata Yesu alipowaponya wagonjwa kwenye kitabu cha Marko, akamwambia yule mwenye ukoma, nenda kwa makuhani ukatoe sadaka kama alivyoagiza Musa.
Naa ninye ore piishiunye Yesu iltamoyia tempalai e Marko, nejoki ilo tenkeeya orbolon, noto enetii ilapolosak, ntau nkishoorot. Ore piitanap Olaitoriani Musa.
Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Turudi nyuma kidogo.
Kishuko taa kutu penyo.
Turudishe nyuma John. Leta ile madhabahu. Mvua kuna manyunyu kidogo itatuharibia Biblia.
Etii olaruturut.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kumshika jirani yako mpaka hapo.
Mbung'a oltung'ani litashare, mbung'a enkaina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen.
Mtegemee Yesu.
Isiliga Yesu.
Acha hii kudanganyika.
Tapala taa ena toki nikilej iyie.
Haya, nimesema pointi ya mwisho hii.
Atejo embae nabayie ena, empointi nabayie ena.
Sema ya mwisho.
Tejo enabayie.
Sema ya mwisho.
Tejo taa enabayie.
Alafu tunaenda kuomba.
Pee kipuo aomonisho.
Utakosa ulinzi katika maisha yako yote, hata kwenye afya yako.
Ilau erripoto tenkishon ino pookin. Ata tembiotisho ino.
Sema amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28
Enkigilata oo nkitanapat 28,
mstari ule mdogo wa 21 mpaka 23.
tenkeri e 21 metabaiki 23, nilau erripoto
Unakosa ulinzi kwenye maisha yako yote na hata kwenye afya yako.
tenkishon ino pooki ata tembiotisho ino.
Jamani, haleluya. Hata kwenye afya yako.
Ata tembiotisho ino.
Hivi hii si mbaya?
Emee torrono ina? Enilau erripoto?
Ajoba emea torono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 21 mpaka 23
Enkeri e 21 nebaiki 23, nejo ororei le Nkai.
NenoLaMungu linasema 21 mpaka 23.
21 mpaka 23.
Anasema Bwana atakuambatanisha na tauni
Kisho Olaitoriani ormeitai
hata atakapokwisha kukuondoa
mikindikidikore iyie ometaba anaa nikimut aishu tenkop niloito aya nilo aitore.
katika nchi uingiao na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Aikiwosh iyie Olaitoriani tenchipai orgoo o torkirobi o teng'ion o tenkiyupuyu enkima
na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari na kwa moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata utakapoangamia.
o tolameyu o toosho o toompaldakani. Nikisuj iyie kulo meita ometaba anaa nintaaya.
Jamani, haleluya. Mstari wa mwisho 23.
Enkeri nabayie 23.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Ore keper eshumata endukuya ino neeku osuyai. Ore enkop tiabori iyie neeku esekenkei.
Ni dalili ya mtu kumkataa Mungu.
Ore ina naa itodolu ajo etanya oltung'ani Enkai.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unalima, unasema shamba halitoi, unasema ngoja nikajaribu biashara.
Irurisho nijo meisho ena kurma, nijo nchoo mainyiaki alo atem biashara, ninyiang'u ntokitin neeku nkunonono, minyiang'unoi.
Unanunua vitu vinakuwa vya kwako, havinunuliki. Unaenda unanunua mifugo, unasema ngoja ninunue kuku,
Nijo nilo ainyiang'u nkishu nijo nchoo mainyiang'u nkukun, ninyiang'u naamoyia naata kideri,
unanunua wenye kideri, wanafia kwenye tenga,
nemuta torekie eitu itabaya.
eti umepata faida.
Amaa tine inoto dupoto?
Kila kitu unachofanya,
Ore pooki toki nias,
ile ile shamba ambayo wewe umekataa kulima kwa sababu unasema haitoi mazao, mwenzako akilima anasema jamani, nimepata shamba zuri sana,
ore ina kurma nitanya itur ijoito meisho, ore peetur irkulie tung'anak naa kejo kinoto yiok enkurma sidai oleng.
wakati kwako imetoa hasara.
Aa ore teyie naa hasara inoto.
Jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaumwa kila siku, mara leo kifua kikuu, mara kesho mgongo.
Eeku aimuoi ake kila orkekun. Ore taata orgoo likibung'a, ore taisere enkoriong'.
Na ngoja ni washauri wa Masai.
Nchoo matuutaki intae Irmaasai.
Unajua nyewe ni kabila yangu, najua.
Iyiololo ajo ira ntae entipat ai.
Ngoja ni washauri, weka Biblia hapo mtumishi.
Nchoo matiliki intae aishauri autaa intae.
Ngoja ni washauri kidogo.
Nchoo matuutai intae.
Sema ushauri.
Tejo eutaroto.
Hampendi hata hiyo?
Emiyieu sii ina.
Ukiona unaumwa kichwa,
Nchoo ake piidol ajo imuoi elukunya.
Alafu kesho unaumwa mgongo.
Nekenyu taisere imuoi enkoriong'.
Alafu mimi nakupigia simu au mwinjilisti anakupigia simu,
Naoshoki nanu esimu. Anaa arashu kioshoki ormwinjilisi.
Esther, unaendeleaje?
Isa, kaji igira aikunari?
Unasema ile kichwa yangu
Nijo ore enoshi lukunya ai
inaendelea tu kuniumwa.
eton ake agira amuoi.
Ile kichwa yangu, hebu sema ile kichwa yangu.
Tejo enoshi lukunya ai. Amu nejia oshiake ijoito. Tejo enoshi lukunya ai. Ikake.
Au hamsemagi hivyo?
Emijoito oshi nejia?
Tuongee cha kweli. Hamsemagi hivyo?
Emairoro duo esipata.
Ile kichwa changu, Ile mgongo wangu mwinjilisti, yaani nikiamka silali usiku eti.
Emijoito oshi nejia? Enoshi lukunya ai. Ore enoshi oriong' ai ormwinjilisi, Tenainyototo mairura toi kewarie.
Mwinjilisti anakuja, mchungaji anakuja, anakuja kwa huruma huruma, anakuombea.
Nelotu ormwinjilisi. Nelotu olairrani. Nelotu tong'urra Nekiomonoki.
Kesho tena akikupigia unasema tena ile mgongo wangu bana, siku ile ulipoomba ilitulia kidogo, lakini tena imeamka.
Nikintoki taisere ake aoshoki. Nijo ake taisere enoshi oriong' ai ake. Ore enapa olong' pekiomonoki negira penyo. Kake inyaaka ainyototo.
Kwa hiyo mgongo ni wa kwako.
Metaa ore enkoriong' naa enino.
Hebu mshike jirani yako.
Mbung'a oltung'ani lirahare.
Kumbe ndipa aibatiza nkarna ina ikiji nangoriong.
Umeshajibatiza jina la mgongo.
Metaa nengoriong.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa mgongo tu, unauma tu.
Nelukunya ai.
Ni mtu wa kichwa tu, kichwa inaniuma.
Lang'o lalai lai ake.
Meno yangu ile jino langu tu.
Paka hiyo ndo aliko mwinjilisti.
Sasa unataka umpe mwinjilisti jino lako?
Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha hayo maneno.
Mbelekenya lelo rorei.
Biblia inasema hivi,
Ejo Biblia ajo nji.
Kijito kimoja hakiwezi kutoa aina mbili ya maji.
Miidim enkang'u nabo enkare aitau nkariak are naapaasha.
Haiwezi kutoa maji matamu na machungu.
Mitau enamelok wenadua.
Sisi tulio ndani ya Kristo, maneno yetu ni uzima.
Ore yiok otii atua Kristo, Ore mbaa ang' naa enkishui.
Lazima tutangaze uzima, kwamba tuna uzima.
Naa lazima pee kiliki enkishui. Ajo kiata enkishui.
Yesu ametuponya.
Kishiunye yiok Yesu.
Yesu ameniamsha salama.
Etudumayie Yesu teseriani.
Akikuuliza unaendeleaje ule mgongo, mwambie turua Satan ameshaondoka.
Teninkilikuan kaji igira aikunari tenkoriong', tiaki irua tenkarna e Yesu.
Idipa ahomo, mekure aata enkoriong'.
Idipa ahomo tenkarna e Yesu. Mekure aata ina oriong'.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa unatangaza shida ya juzi
Ore iyie naa iliki enyamali enkae olong' Mpaka ometaa enkohoyia.
mpaka inakuwa mjukuu. Mshike jirani yako, mwambie acha kusinzia.
Mbung'a oltung'ani tiaki mintoki airura.
Mwambie ndahamisha mgongo kwako.
Tiaki aidurrakinye rangi enoshi oriong'.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokushauri, mrudie Mungu.
Metaa ore enautaki, Torrinyokinoi Enkai.
Fanya kazi na Mungu.
Taasa esiai we Enkai.
Kuanzia leo kila mtu ana kitu cha kumfanyia Mungu.
Aiteru taata eeta pooki tung'ani entoki naasaki Enkai.
Kila mtu. Ili Mungu asiachilie magonjwa juu yako.
Pooki tung'ani. Pee meng'uiki Enkai imoyiaritin shumata iyie.
Angalia mistari tuliyosoma.
Amu ore ele kereri likisoma
Anasema Bwana atakupiga na kifua kikuu.
naa etejoki torgoo.
Kwa hiyo yeye Mungu ndo anayekupiga, sio shetani, sio mchawi, ni Mungu anakupiga.
Enkai tii nikiwosh. Mee Satan. Mee olasakuroni. Enkai nikiwosh.
Mungu atusamehe.
Ntapaliki iyie Enkai.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa una kifua, kifua kinaumwa kwa sababu umepigwa na Mungu.
Ing'asia ake iyata orgoo. Ore orgoo nemuoi. Amu kitoosho Enkai.
Hii ni madhara, na Mungu ameleta hiyo ripoti kwako, ameleta taarifa hiyo kwenye nchi ya Makame ili watu wamrudie Mungu, wasitembee na udanganyifu, wasitegemee waganga huko mitaani.
Ore ena naa eng'orikinoto oltung'ani lemisai. Neyau ele kilikuai olosho le Makame. Peerinyokino iltung'anak Olaitoriani. Peemepuo asuj elejare. Peemisilig iloibonok toonkang'itie.
Turudi kanisani kwa Bwana.
Matorrinyokinoto kanisa Olaitoriani.
Haleluya!
Haleluya.
Haya, simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu.
Ntasho toonkejek inonok maishoo Enkai ashe.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.